الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب تلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عرف الطريق شر درب فجورها، وكذا سبيل الخير درب هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلما إذا غلب الهوى تصيلاها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الباري في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. ويقول صلى الله عليه وآله وسلم: الصلاة الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تخش الكبائر. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hutuba yangu ya leo nitazungumza zaidi katika umuhimu wa swala. Ndugu zangu, katika kitu ambacho ni muhimu wanadamu kukirejea katika hali hii tete ya dunia na katika majanga tuliokuwa nayo ya dunia, basi hatuna msaada kama wanadamu isipokuwa msaada wetu ni kile tutakachoamua kukifanya wenyewe, nacho ni kuishi katika malengo ambayo aliyotuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, ya ayuha nasu, enyi watu. Mwenyezi Mungu ametumia lafdhi ya watu. Haijalishi awe ni Muislamu, asiwe ni Muislamu, awe ana dini, awe hana dini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita watu wote kwa ujumla, akisema ya ayuha nasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye aliyekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na wale waliokuwa kabla yenu. Na kisha liwe lengo hilo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka mkishamwabudu la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na ndio maana wanazuoni wanatuambia inna jami'a al-ibadat, kwamba ibada zote tunazozifanya tastahdifu ila taqwa, zote malengo yake ni mtu kuwa mcha Mungu. Iwe ni kufunga, basi malengo ya kufunga ni mtu kuwa mcha Mungu. Iwe ni kuswali, basi malengo ya kuswali ni mtu kuwa mcha Mungu. Iwe ni zaka, basi mtu kutoa zaka malengo ni yawe mcha Mungu. Iwe ni ibada ya hija, malengo ni mtu aweze kuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo jami'ul ibadati tastahdifu ila taqwa, ibada zote kwa ujumla malengo yake ni mtu kuwa mcha Mungu. Ndugu zangu, katika ibada zote tulizokuwa nazo katika Uislamu, iwe ni saumu, iwe ni hija, iwe ni zaka, lakini swala, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuaddu sala arruknu athani, Kwamba swala katika Uislamu ni nguzo ya pili katika Uislamu, katika nguzo za Kiislamu swala nafasi yake ni nguzo ya pili. Fahiya umudu din, na swala ndiyo msingi wa dini. Yani dini yetu ya Kiislamu hii namna ilivyo, msingi wa dini yetu ya Kiislamu, namna ilivyojengwa dini yetu ya Kiislamu, msingi wake wa mkubwa kabisa wa muhimu ni swala. Swala ndio msingi wa dini, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafunzo, mambo yote tunayoyafanya, basi kipimo chake kikubwa ni swala. Kwa mwanadamu na Uislamu wake, basi kinachotumika kipimo kikubwa ni swala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, inqubilat, ikikubaliwa swala yako wewe, kubila masiwaha, na mengine yote yatakuwa yamekubaliwa. Kama ulikuwa ni mtu mwema, wewe unawalisha mayatima, lakini ulikuwa swala yako unaiswali, swala yako ikawa ni yenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitolea kwako kule kwa mayatima kutakuwa na faida na wewe, na thawabu zake zitakuwepo, kwa kuwa swala yako ambayo ni msingi wa Uislamu, ni nguzo ya Uislamu, basi swala yako itakuwa imekubeba kukubalika kwa zaka yako, kukubalika kwa hija yako, kukubalika katika mambo mema ambayo unayoyafanya. Na ndio maana katika Uislamu tunaambiwa la yasuhu imanu la abdi illa biha, imani ya Muislamu haiwezi kusihi imani yake mpaka sala. Yaani wewe huwezi kuwa Muislamu mpaka uamini sala. Ukishaiamini sala ndipo utakuwa Muislamu. Lakini ukiwa Muislamu na ukaikataa swala, wewe imani yako haijawa sawa sawa, imani yako haijasihi, bado hauna usahihi wa Uislamu. Na ndio maana hili swala la swala ni swala lilikuwa zito sana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaambiwa waqad baqiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusi biha hata fi saatihi al-akhira qabla intiqalihi ila rafiqi al-a'la. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihusia swala kila kukicha mpaka saa za mwisho kabisa za mauti yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anahusia swala katika maisha yake. Bwana Mtume akilala akiamka anahimiza swala, anahusia swala. Akilala akiamka anahusia swala. Akikutana na Muislamu anamuhusia sala. Akikaa na jamii anahusia sala. Akikaa na masahaba zake anahusia sala mpaka mwisho pumzi yake ya mwisho inaondoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwasihi na akiwapa usia wa swala. Anatuambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, anasema ruwiya an Ali, imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib anasema kana akhiru kalami Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalikuwa maneno ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anakata roho akisema, as-sala as-sala ittaqullaha fima malakat aymanukum. Alikuwa Bwana Mtume anasema wakati roho inatoka, anasema sala sala sala, mpaka pumzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inakata, anaondoka duniani. Alikuwa anahimiza swala. Ndugu zangu, swala ina faida gani katika maisha yetu? Mbali na kuwa swala ni kiunganishi kikubwa kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiunganishi kikubwa, mahusiano makubwa kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahusiano yale hupatikana katika swala, kwani mahusiano sahihi kati ya Mwenyezi Mungu wake hujengwa katika swala. Lakini swala ina faida gani ndugu zangu? Swala haina tu kwamba mtu anaposwali anakuwa ametekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, bali sala ina manufaa makubwa. Miongoni mwa manufaa ya sala, ndugu zangu, tunaambiwa as-salatu tukaffiru dhunuba wal khataya. Sasa hivi tunayoyaona haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia dhahara al-fasadu fil barri wal bahr Bima kasabati aidi nnas. Tunafunzwa na Mwenyezi Mungu kwamba ufisadi utakaodhihiri katika nchi kavu na ufisadi utakaodhihiri baharini, ufisadi ule hauwezi kutokea isipokuwa kwa mikono ya watu. Bima kasabat aidi nnas, ni kwa kuchumwa na mikono ya watu. Mabaya yote yanayotoka katika dunia hii ni mikono ya watu. Matatizo yote ambayo tunayapata katika dunia hii ni mikono ya watu. Na ndio maana kwa kuwa ndo hali ya ulimwengu sasa, dunia imekwisha, dunia imeharibika. Sasa hivi tuna mitihani ya kila aina. Sasa hivi tuna mtihani mkubwa ni maradhi haya yanayoenea, lakini tujiandae kwa mtihani wa pili ambao ni njaa. Yote haya ni hivi ni vitu ambavyo vinategemewa kutukuta. Kwanza maradhi, namna yanavyokuwa kwa kasi duniani, yanavyoenea kwa kasi duniani. Lakini nukta ya pili, bado pia tutakumbwa na njaa. Lakini tukijirejea tukajichunguza, ndio Mwenyezi Mungu anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ule uchafu ulionea, uchafu, madhambi, maasi yaliyokisiri katika ulimwengu, katika ardhi, nchi kavu na baharini, yote haya yanatokana na watu kuchuma. Lakini vipi tutayafuta? Ndugu zangu, namna ya kufuta tumewekewa msingi mkubwa ni swala. As-sala tukaffiru dhunuba wal khataya. Swala ndugu zangu inafuta madhambi na inafuta makosa. Makosa tuliyofanya wana ulimwengu, madhambi tuliyotenda wana ulimwengu, ambao ndo adhabu zetu sasa, ndo adhabu tunazozipata kutoka kwa Mola wetu. Basi vitu ambavyo vinaweza kutufutia madhambi yetu, kutufutia makosa yetu ni swala. Na ndio maana Bwana Mtume anatufunza anasema, as-salatul khamsu, swala tano, zile swala tano zile, waljumaatu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, swala tano alafu uongeze Ijumaa, kafaratun lima bainahunna ma lam tukhsha alkabairu. Swala tano ongeza swala ya Ijumaa, hizi swala tano ongeza swala ya Ijumaa hufuta madhambi na makosa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutufutia madhambi na makosa kwa kuswali swala tano. Haitoshi, idhafatan ila salati aljumaa, na kwa kuongezea swala ya Ijumaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akiwafundisha Waislamu maneno haya na akiwafundisha masahaba maneno haya kwamba swala tano pamoja na swala ya Ijumaa hufuta madhambi na makosa, basi wako walioelewa na wako ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihisi hawajaelewa. Bwana Mtume akazungumza nao. Bwana Mtume akawaambia, araaitum, mwaona, lau anna nahara bibabina ahadikum, kama laiti mto ukapita katika mlango wa mmoja wenu. Mmoja wenu ana nyumba yake nzuri, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Kisha nyumba ile pale mlangoni pakawa panapita mto wa maji, mto wa maji unapita mlangoni mwake. Yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, ikawa anatumia mto ule kila anapoamka alfajiri anakoga, adhuhuri anakoga, alasiri anakoga, magharibi anakoga, isha anakoga na Ijumaa anakoga. Kwa hiyo ikawa yeye kwa siku anakoga mara tano. Jumatatu akiamka anakoga mara tano. Anasema hal yabqa min daranihi shay'un? Bwana Mtume anawauliza masahaba, mtu huyu anayekoga mara tano, maji yamepita nje ya mlango wake akakoga mara tano, je, anabakiza uchafu wowote katika mwili wake? Masahaba Bwana Mtume wakamwambia, qalu la yabqa min daranihi shay'un, wakamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa kuoga mara tano kwa siku hawezi kubakiza uchafu wowote katika mwili wake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akawaambia, fadhalika mathalu salawati lkhamsa, mfano huo ni mfano wa swala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu kwa sala tano anaondoa madhambi na machafu.
Kwa hiyo ukimwona mtu anaswali swala tano ni sawasawa na yule ambaye anakoga mara tano. Je, katika mwili wake atabakiza uchafu? Katika maisha yake huyu anaswali swala tano atabakiza dhambi? Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hawezi kubakiza chochote katika madhambi. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, yatawadhau rajulun muslim, anapochukua Muislamu udhu wake, fayuhsinu alwudhu'a, kisha akaufanya udhu wake ukawa bora, maana yake akaswali kwa kufata sunna, akafanya mustahabati zote zile za udhu. Fayusalli sala, kisha akaswali sala. Anasema sala hiyo hatoimaliza illa ghafara Allahu lahu ma bainahu wa baina sala allati taliha, isipokuwa Mwenyezi Mungu anaposwali ile swala, basi Mwenyezi Mungu humfutia madhambi baina ya ile swala aliyoswali na ile swala inayokuja mbele yake. Hapa katikati Mwenyezi Mungu kamfutia madhambi hata ambayo hajayatenda. Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yatoka muda ule wa sala ya dhuhuri mpaka kufikia alasiri, ya sala ya asubuhi mpaka kufikia sala ya dhuhuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus.